Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari juu ya sherehe ya Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nafsi tatu lakini Mungu mmoja. Sherehe ya Utatu Mtakatifu inafuata baada ya sherehe ya Pentekoste tuliyoiadhimisha Jumapili iliyopita. Neno la Mungu linalotuongoza katika siku ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 32 mpaka 34 na mstari wa 39 mpaka 40. Somo la pili linatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 17 na somo la Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 mpaka 20. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na tunapoadhimisha leo sherehe ya Utatu Mtakatifu, somo hilo linaongelea zaidi nafsi ya kwanza ya Mungu ambaye ni Mungu Baba. Katika somo hili Musa kama nabii wa Waisraeli anajaribu kuwatafakarisha Waisraeli wenzake ambao walikuwa utumwani Babeli kumkumbuka Mungu, mambo makubwa aliyowatendea na hasa tendo kubwa la kuwatoa utumwani Misri. Anawajaribu kuwakumbusha ili watafakari na walinganishe Mungu wao na Mungu wa makabila mengine. Kutokana na mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu aliwatendea katika historia yao, waweze kuona kwamba Mungu wao ndiye Mungu wa kweli, Mungu ambaye anazidi miungu ya makabila mengine. Kumbe katika somo hili la kwanza tunaona moja kwa moja linatuletea habari ya nafsi ya kwanza ya Mungu, yaani Mungu Baba. Katika somo la pili kutoka barua ya Mtume Paulo kwa Warumi inaongelewa nafsi ya tatu ya Mungu, yaani Mungu Roho Mtakatifu. Mtume Paulo anaandika, anasema kwamba kila mtu anaongozwa na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu huyo ndiye anatufanya tuwe watoto wa Mungu. Na kama sisi ni watoto wa Mungu, na hasa baada ya ubatizo wetu, tunakuwa warithi pamoja na Kristo. Mtu ambaye anakuwa ni mrithi wa kitu chochote katika maisha ya kawaida, kutoka labda kwa wazazi wao wamemrithisha kitu fulani, maana yake wana mahusiano. Na Paulo anasema kwamba tukizishika amri za Mungu ndio tunaweza tukamuita Mwenyezi Mungu Aba, yani Baba, na hivyo tunakuwa warithi wa mambo ya kimungu. Na hii inatutafakarisha hata sisi wenyewe, ni kwa kiasi gani tunazishika amri za Mwenyezi Mungu, na ni kwa kiasi gani vile tukiongozwa na huyu Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu, tunaweza tukajiita kweli watoto wa Mungu. Somo la Injili tulisikilize, ambalo linaongelea nafsi zote tatu za Mungu. Wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Katika somo hili moja kwa moja Yesu anazitaja nafsi tatu za Mungu. Anawapa mamlaka wafuasi wake kwamba yule mtu atakayeamini wambatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi tatu za Mungu tunaziona katika neno hili la Mwenyezi Mungu la Injili ya Mathayo. Kanisa linafundisha nini juu ya Utatu Mtakatifu? Utatu Mtakatifu ni kwamba ni Mungu mmoja lakini nafsi tatu. Mungu Baba ambaye tunamuona zaidi katika uumbaji, Mungu Mwana ambaye ametukomboa, na Mungu Roho Mtakatifu ambaye amehusika katika kutuimarisha na kuendelea kutujuza zaidi kuelewa mambo ya kimungu. Ndugu yangu, Utatu Mtakatifu ni fumbo la msingi katika kanisa, na ni kwa sababu linamhusu Mungu mwenyewe. Mafumbo mengine, mfano kupalizwa mbinguni Mama Bikira Maria, na mafumbo mengine tunayoyafahamu, hayo yanakuja baada ya fumbo hili la msingi la Utatu Mtakatifu. Na kimsingi fumbo hili la Utatu Mtakatifu katika liturujia limeanza karne ya 14. Kabla ya hapo watu walikuwa wanasherekea kila Jumapili Utatu Mtakatifu, kwa sababu tunasali na kumwabudu Mungu mmoja. Ila kuanzia karne ya 14 ndilo fumbo hili likazidi kujitokeza. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, hizi nafsi tatu za Mungu katika Mungu mmoja zipo katika maisha yetu ya kila siku. Tunaposali tunasali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ni kitu ambacho tunakiona katika maisha yetu ya kila siku. Lakini zaidi ya hapo kuna sala ya tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunaisali kila mara. Kumbe ni Utatu Mtakatifu ambao tunaushuhudia, Utatu Mtakatifu ambao tunautangaza katika maisha yetu ya kila siku. Lakini tuendelee kusema kwamba pamoja na kwamba tumesema kwamba Mungu Baba anaonekana zaidi katika uumbaji, Mungu Mwana katika kutukomboa, na Mungu Roho Mtakatifu katika kutupa habari, kutuimarisha na kutupa uelewa zaidi juu ya Mungu, ni kwamba mafundisho yanasema kwamba kila kazi inayoonekana katika nafsi moja, hata nafsi nyingine zinakuwa pale, ila hazionekani kwa hali ya kawaida. Mfano, Mungu alipokuwa anatuumba alikuwepo Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kristo alipokuja duniani na akatukomboa, Mungu Baba alihusika na Mungu Roho Mtakatifu alihusika. Kwa nafsi tatu zote zinafanya kazi kwa pamoja. Na kitu kinachounganisha zile nafsi zote tatu, Mungu mmoja, ni ule umungu wao, umungu wao na umoja wao. Wote hizo nafsi tatu ni zina umungu sawa, lakini zaidi ya hapo hizo nafsi zote tatu zina umoja, hazifanyi kazi katika utengano. Lakini niendelee kusema kwamba hili ni fumbo, na sisi ni binadamu, tunatumia kichwa chetu ambacho kina mipaka, na hapa tunajaribu kueleza mambo ya kimungu ambaye Mungu hana mipaka. Kwa hiyo hapa tunajitahidi kiubinadamu kueleza fumbo hili, lakini hatuwezi tukasema kwamba tunaweza tukalieleza vizuri na likeleweka. Kuna mfano mmoja naweza nikautoa. Mtakatifu Agustino siku moja alikuwa baharini. Akiwa ufukoni mwa bahari alikutana na mtoto mmoja amechimba kashimo kadogo hivi. Yule mtoto ana kitu kama kikombe, anachota maji ya baharini, anayaweka kwenye kashimo kale. Mtakatifu Agustino akamuuliza yule mtoto, unafanya nini? Yule mtoto akamjibu kwamba nataka niyahamishe maji yote ya baharini niyaweke kwenye shimo hili dogo. Mtakatifu Agustino akasema, wewe mtoto, hicho kitu hakiwezekani. Maji ya baharini ni mengi mno, huwezi ukaona. Na yule mtoto akamwambia hivi, na wewe nakuona tangu siku nyingi sana hata sasa hivi unajaribu kutafakari juu ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hivi unadhani kwa akili yako ya kibinadamu unaweza kumweka Mungu na ukamwelewa katika mapana na marefu yake? Na baada ya hapo yule mtoto akatoweka. Yule mtoto kimsingi alikuwa ni malaika. Malaika alitumwa na Mungu kumtafakarisha Agustino kwamba anachokifanya ni kizuri, lakini asija kadhana atauelewa Utatu Mtakatifu katika mapana na marefu yake. Sasa ndugu yangu, tunapotafakari haya, turudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Tunapotafakari juu ya Utatu Mtakatifu, tunajifunza nini mimi na wewe katika maisha yetu ya kila siku? La kwanza ninalopenda kushirikisha ni kwamba umoja na ushirikiano. Nafsi tatu za Mungu, Mungu mmoja, zote zinafanya kazi kwa umoja na ushirikiano. Turudi katika maisha yetu ya kila siku, labda ngazi ya familia. Umoja na ushirikiano tukoje? Ni wazi familia nyingi watu wanafanya vizuri, baba na mama na watoto wana ushirikiano, lakini kuna changamoto moja ambayo inajitokeza siku hizi. Unaweza ukakuta kiuchumi, labda baba anafanya kazi fulani na mama anafanya kazi fulani, Pengine huoni moja kwa moja ushirikiano. Labda baba anaweza akanunua kiwanja au akanunua gari hata mke wake bila kuwa na taarifa, au mke wake akafanya kitu cha namna hiyo. Hapo hatuoneshi umoja na ushirikiano. Kama ndoa inabidi tuoneshe umoja na ushirikiano. Na kutokana na sababu hizo za kiuchumi, hata malezi ya watoto pengine katika familia yanaathirika. Familia nyingine unaweza kukuta kwamba wamepeleka watoto wao kwenye shule za kulala au shule za boarding. Ni kana kwamba wanawatoa watoto wale kuwapa watu wengine wawalee. Wao wanakwepa majukumu ya wazazi. Kwangu mimi naona ni kitu chenye changamoto moja kubwa sana. Watoto wanalelewa na mtu mwingine. Je, watoto hao ni lini watapata malezi ya baba na mama? Ni lini watakutambua kwamba wewe ni baba yako, baba yao, au ni lini watajua kwamba huyu ni mama yao? Na mkae mkijua kwenye familia zetu kuna mambo ambayo tunayarithi kutoka katika familia, tamaduni mbalimbali ambazo wazazi wanapenda warithishe watoto, lakini kama wanakaa kule shuleni ni vigumu sana kuzitambua hizo. Muda mmoja mfupi sana wa likizo wanaweza wasiyajue. Lakini hata adabu nyingine katika familia, mfano labda kutoongea, kuwa na adabu katika kula, kule hosteli kule wanakokaa watoto hawezi kuvijua hivi. Inatokana na sisi katika familia wazazi. Tulitafakari hili tunapotafakari juu ya fumbo la Utatu Mtakatifu, umoja tuwe nao vizuri katika familia zetu. Ngazi nyingine ni kijamii. Tunaambiwa methali ya Kiswahili, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kuna watu wengine kwenye jamii hawashiriki pamoja. Mfano shughuli za msiba, mtu mwingine ashiriki na wenzake, na huyu anapopata msiba wengine watamtenga. Na lishatokea hapa na pale, mtu anapata msiba huku unalia, huku unaenda kuchochea moto kwenye chakula. Watu wengine kama familia walishachimba kaburi la ndugu yao, ni kwa sababu wenyewe hawajihusishi katika masuala ya wengine. Lakini kitu kingine cha msingi ninachokiona ambacho ni cha muhimu katika umoja na ushirikiano ni katika familia pia. Kuna familia nyingi ambazo unakuta labda watoto wanafanya kazi huku na kule mikoa mbalimbali, lakini likizo ni baada ya miaka 10 au miaka 5 wanakuja kuona wazazi wao. Au wengine anaweza kaja hata kila mwaka, lakini akija kijijini pale anakaa na baba yake na mama yake, wakikaa wiki moja, siku ya mwisho tu ndipo wanaongea na baba na mama. Baba, labda mna shida gani? Watatoa pesa wawaachie. Lakini maisha, upendo wa kuwapenda wazazi na wazazi wanapokupenda wewe ni zaidi ya pesa ile unayowaachia. Tuwe karibu na wazazi wetu, tuwapigie simu, tuwajulie hali, isiwe mambo ya juujuu tu. Lakini kuna kitu zaidi ya hicho katika jamii na familia, magonjwa. Mimi huwa natembelea wagonjwa na wazee katika parokia mbalimbali, hasa katika familia parokia nayofanya kazi. Kuna wazee unaweza kukuta, yani ukiangalia nyumba yake, godoro analolalia vinatia huruma, hanawezi kupata hata chai. Lakini anapofariki mzee yule unakuta amewekwa mwili wake kwenye jeneza, sanduku la 800,000, milioni 1, amevishwa suti nzuri, ila kabla ya hapo mtoto wake suti ile iliyokuwa inambana au imezeka ndiye anampatia. Wakati wa mazishi kaburi linajengelewa. Ulishindwa kujenga nyumba ndogo ya baba yako, unakuja kumjengea kaburi. Maua yanawekwa, watoto wake mweke maua. Unashangaa huyu mtoto aliyekuja na gari hili, aliyevaa hivi, ndiye mtoto wake na huyu mzee ambaye alikuwa ametelekezwa. Vitu hivyo vinashangaza. Mimi kwangu naona ni maisha kama ya kinafiki, maisha ambayo haya sio ya kujali. Kwa hiyo tunaposali na kutafakari Utatu Mtakatifu, isiwe tu tuwache Utatu Mtakatifu hapa kanisani. Utatu Mtakatifu tutafsiri katika maisha yetu ya kila siku. Lakini mwisho nimalizie kwa kusema hivi. Kwenye Injili ya Yohana imeandikwa kwamba Yesu anawaambia mitume wake kwamba wawe na umoja, lakini anazidi kusema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, na mimi na Baba nitakuja naye tufanye makao kwenu. Fikiria Yesu na Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, wanakuja kufanya makao katika mwili wako, katika roho yako. Je, roho yako ikoje? Roho yako ni chafu au ni safi?
Roho yako ni sehemu inaweza ikamhifadhi Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tujitafakari. Ninachotaka kusema ni kwamba tujibidishe katika maisha ya masakramenti. Watu wengi tumesahau kuungama, ambayo ni sakramenti ya upatanisho, inatuosha roho zetu. Watu wengi tumesahau mambo ya kimsingi kabisa ambayo yanatuleta karibu na Mwenyezi Mungu kama sala. Hatuwezi tukaunganika na Utatu Mtakatifu kama hatuna maisha ya sala, hatuna maisha ya masakramenti. Kwa hiyo tuyakumbuke haya na turudie maisha yetu mazuri ya Kikristo. Nikutakie siku njema ya neema na baraka. Nikuombe washirikishe wenzako kwa kushare katika mitandao mbalimbali ya kijamii neno hili la Mwenyezi Mungu. Na kama bado hujajisajili au kusubscribe, subscribe ila tunapoleta habari hii uipate moja kwa moja. Baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.